Hii mimi nimekuja hapa kama naibu kiranja wa chama cha DCP, na kabla niseme chochote, nimeleta salamu za party leader wangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mumepokea salamu za Mheshimiwa Rigathi? Yeye ameniambia niwaambie kwamba anawapenda sana, anawathamini sana, na atarudi hapa Embu. Anajua vizuri sana hapa Embu ni nyumbani, na ndiposa alinituma akaniambia nikuje nisimame na mbunge wenyu nione ile maendeleo ambayo anafanya. Wabunge wengi wamewekewa bunduki kwa kichwa, wameambiwa kama hautafata Kasongo basi wewe mbunge hautapewa pesa yoyote yako ya mfuko. Mimi niko na heshima mingi sana, na sisi kama uongozi wa chama cha DCP tuko na heshima mingi sana kwa huyu mbunge wenyu. Huyu ni mbunge ambaye yeye anafata mahali wananchi wako. Mnakumbuka wakati wa finance bill wabunge wote walienda upande mmoja wakanunuliwa, lakini huyu Mukunji alisimama na wananchi. Mnakumbuka juzi wakati ya kumkatua Deputy President Rigathi Gachagua, wabunge wote walifata Kasongo, huyu mbunge wenyu akakaa kidete. Huyu mbunge ametishwa, ameambiwa vile atafungiwa accounts zake. Wabunge wetu wote ambao hawaelewani na Rais William Ruto wanatishwa kila usiku. Hata jana Mheshimiwa Jane Kihara, mama mbunge wa heshima yule wa kule Naivasha, walichukua security yake. Ati sasa William Ruto umefikia paka wamama, wabunge wa mama kama Jane Kihara anakutisha mpaka unachukua security yake. Sisi tungependa kuambia rais kwamba kitu chochote kikifanyika kwa Mheshimiwa Jane Kihara ama wabunge wetu ambao hawaelewani na wewe, you will be responsible. Sababu wewe ndio unajua kwa nini unatoa security kwao. Mumeona kila saa Mheshimiwa Rigathi Gachagua akienda mahali wanalipua. Hata juzi tukizindua chama chetu wanatuma huko watu. Juzi tukiwa kule Murang'a wakafunga barabara na polisi, wakaenda kwa nyumba za Mheshimiwa Rigathi wakazunguka. Wamechukua security yake yote. Ati yeye hawezi tembea kwa sababu akiongea na Wakenya anaambia Wakenya ukweli. Mliona nikiwa kule Nakuru niliandika tu mchezo wa kuigiza kidogo. Hawa watu wanaogopa. Sijui wanaogopa nini hawa watu. Ni kwa sababu wanajua ile mambo ambayo wanafanya. Na juzi mmesikia Mheshimiwa Rigathi Gachagua akisema kwamba hawa watu wanapanga kuiba uchaguzi. Na vile tulisema hivyo wote wakaruka, wanasema nyinyi mna incite watu mambo ya post election violence. Sisi tunasema kama chama cha DCP tunapenda amani, and that is why wakati Rigathi Gachagua aling'atuliwa kwa kiti, aliambia kila mtu apoe. Akaambia hakuna maandamano itafanywa Kenya hii. Akasema hakuna maisha itapotezwa kwa sababu ya mimi kupoteza kiti. Tungependa kuangalia historia ya wale viongozi ambao wakipoteza kiti fujo inakuja. Si mnajua? Si mnajua 2007 wakati walipoteza kiti, hao hao ndio walileta vita. So sisi tunasema sisi hatu incite mtu, tunaambia watu kwamba msiibe kura, muache wananchi waamue. Na that is our position. Tungependa kuomba tafadhali Mheshimiwa Mukunji, msiachilie Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Familia yake imenyanyaswa, pesa zake zimechukuliwa.
Sasa hivi wanamuita ati wanataka kumfunga na ile tume ya NCIC. Sisi tungependa kuambia William Ruto, wewe ulisumbua Uhuru Kenyatta kwa miaka 5, lakini hakuwahi kukufunga. Wewe ukitaka kujua hao Wakenya wanakaa aje, jaribu ushike Rigathi Gachagua. We are daring you. Jaribu, kama wewe ni mwanaume jaribu. Shika Rigathi Gachagua, ndio utajua hii Kenya inakaa aje.